Kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunifuatilia. Na Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza, na leo tuna topic inasema hivi kwamba kama bado unafanya haya mambo 8, basi jua Mungu yupo anakucheka kwa sababu unapitwa na majira. Sasa ukisoma Ufunuo 21:8, maandiko yanasema waongo, wasioamini, wazinzi, wachawi, hao wote hawatauona ufalme. Ukisoma Wagalatia 5:16 mpaka 21, maandiko pia yanaweka wazi, yanazungumza na yanazungumzia juu ya wale watu ambao hawafati ile misingi ya kimungu kwenye maisha yao, kwamba wataweza kuja kupoteza ile thamani na mambo ya muhimu kwenye maisha yao. Sasa kama bado unafanya haya, Mungu anakucheka kwa sababu kwenye majira haya ya mwisho unapoteza muda, nguvu, lakini pia utajikuta unapoteza thamani kwenye maisha yako, na mwisho yatatokea majanga na kukosa mwelekeo. Cha kwanza, mzinzi. Kusoma Wakorinto wa kwanza 6:18-20, maandiko anasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa kama ni mzinzi, wakati wako wa kuacha uzinzi, maana hakuna chochote cha maana ambacho unaweza kusaidika na utakuja kuishia jehanamu, lakini pia fursa kwenye maisha yako zitafunga. Kitu cha pili, shoga, mlawiti. Hayo ni mambo ambayo lazima uyakimbie kama yanafanyika au unayafanya, maana ni majira ya mwisho na hao wote ni jehanamu ya moto. Lakini cha tatu, mlevi na teja. Ulevi, maandiko yanasema tusilewe kwa mvinyo, bali tujazwe Roho Mtakatifu, maana kwenye ulevi kuna ufisadi, kwenye mvinyo kuna ufisadi. Lakini kitu cha nne ni muuaji, mwabudu sanamu na mchawi. Maandiko anasema usimwache mwanamke mchawi akaishi, lakini pia mwabudu sanamu na muuaji wote ni kwenye ziwa la moto. Tano, mwoga na asiyeamini. Wagalatia 21:8 anakuambia waoga, wasioamini na waongo wote ni kwenye ziwa la moto. Sita, ni waongo wa aina yote na wote ni kwenye ziwa la moto. Saba, asiyesamehe, mwenye hasira, uchungu, mwenye tamaa ya mwili, macho na kiburi cha uzima. Ukisoma kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 14 mpaka 16, maandiko anasema tukiwasamehe wao makosa yao, na sisi Baba yetu wa mbinguni atatusamehe, lakini tusiposamehe, na sisi Baba yetu wa mbinguni hatatusamehe. Lakini pia ukisoma kile kitabu kitakatifu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17, maandiko yanasema kwamba dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini wale wanaofanya mapenzi ya Mungu ndio watakaodumu milele, maana tamaa ya mwili, macho na kiburi cha uzima havitokani na Mungu, bali vyatokana na dunia. Lakini kitu cha mwisho kabisa, unashangaa unavaa nguo za jinsia ya kike au ya kiume, na wakati wewe ni mwanamke au ni mwanaume, yaani unavaa nguo ya jinsia ya tofauti. Soma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22:5, maandiko anasema amelaaniwa mtu yule anayevaa nguo za kike na yeye ni mwanaume, au za kiume ni mwanamke, maana hayo ni machukizo na ni Mungu atawatupilia mbali kwenye ziwa la moto. Kwa usipozingatia haya, utaweza ushangae baadaye mambo yako yanaanza kukwama duniani, anza kujiuliza ni nini nimefanya au changamoto ni nini, lakini kumbe wote tumetenda dhambi tukapoteza utukufu wa Mungu. Kama Adam aliposhindwa kufata neno la Kristo, akajikuta moja kwa moja anafukuzwa Eden. Na wewe usipofata neno la Mungu, jua moja kwa moja hapa duniani utapitia majanga, lakini mwisho wa mwisho utaenda jehanamu ya moto. Kumbuka dunia itapita, lakini pia na kila jambo litapita. Nchi itapita, mbingu itapita, lakini neno la Mungu halitopita kamwe. Sasa siku ya mwisho mbingu ikishatoweka na dunia ikishatoweka, Hautosema oh, mara si ulikuwa utandawazi, kwa hiyo nikavaa suruali, mara oh, mjini mimi ni mwanamke ndo fashion. Haya yote hautokuja kuyaeleza, maana Mungu yeye anaangalia neno lake alitende. Soma Yeremia 1:12, soma kitabu cha Isaya 55:11, soma kile kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20, utagundua nini ninachomaanisha. Jifunze kumpenda Mungu, na kumpenda Mungu ni kufata lile neno lake na sheria yake na yale maelekezo yake. Sasa wengi tunaenda kulingana na utandawazi, tunaenda kulingana na jamii inaendaje, lakini Mungu hagaidiwi au hapelekeshwi na mabadiliko ya kidunia. Yeye anachokiangalia ni neno lake tu. Simamia neno lake, lifanye hata kama linaenda kinyume na mazingira ulilopo, jua uko salama. Lakini ukitanguliza mazingira na watu kuliko neno la Mungu, mwisho wa mwisho kitakuwepo kilio na kusaga meno. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you.